Sana. Unajua Stars ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa ikipoteza Stars ushangae amepoteza kwa goli 4, goli 3, ulikuwa ushangae.
Hiyo chini ya Hemed Morocco.
No, nyuma kabla.
Ah, nyuma, okay.
Ehe. Lakini toka Hemed Suleiman Morocco ameichukua Stars, alifanya ikawa ni timu ambayo ilikuwa ni solid sana. Inawezekana ilikuwa ina
Lakini haichezi vizuri kama ya Gamondi.
Unajua national team inakuwa ina malengo yake tofauti na club level. Kwa sababu national team kwanza angalia kwenye msimu mzima hizi call ups za national team zinakuwa mara ngapi? Utakuta ni mara 4 labda msimu umeisha. Sometimes 3 msimu umeisha.
Umeisha.
Ina maana kwa hizo call up unakuta timu labda imekaa kambini wiki 2 imeondoka. Kwa huo muda ambao unakaa unakuruhusu wewe kutengeneza timu ya kucheza mpira mzuri? Jibu ni hapana. Ila unabidi utengeneze timu ambayo itakuwa ina malengo mazuri. Na ndio maana sasa hivi nitakupa mfano haraka haraka. Unaangalia Ufaransa. Ufaransa ni moja ya timu ambazo zinacheza mpira mbaya. Ufaransa hawakuvutii ukiwaangalia, lakini angalia malengo yao. Au unaona jana performance yao. Na ni moja ya timu ambazo sasa hivi huwezi kukaa ukasema wao hawawezi kufika finali. Possibility ya kufika finali ipo. Kwa hiyo national team ni timu unapokuwa unaichukua timu ya taifa, hatuangalii unacheza vipi, ila je, malengo yako unayatimiza? Hicho ndo cha msingi. Ndio maana national team hajawahi kukaa mtu akazungumzia kuhusiana na performance ya timu kabla ya kuzungumza kwanza matokeo. Kwa sababu nakutana kwa muda mfupi, hawa wachezaji wanakaa kambi za timu zao muda mrefu kuliko muda ambao mnakutana nao. Kwa hiyo muda wa wewe mwalimu kuanza kutengeneza kitu ambacho kitawafanya wachezaji wacheze beautiful football unakuwa hauna. Lakini utakuwa na muda mfupi wa kuandaa mpango mkakati wa wewe kuweza kupata matokeo. Na hicho ndo cha msingi. Kwa hiyo unajua shida hii nchi ni kwamba tunapenda kutatua matatizo, yani hatupendi kufikiria mbali zaidi ili kutatua matatizo. Tunafikiria hapa karibu, tunatafuta mbuzi wa kafara, tunamvalisha, tunamtwisha mzigo wote, Tunamdondoshia jumba bovu, alafu yeye ndo aende.
Jumba bovu.
Yani simple. Kuna siku niliwahi kukaa kwenye mic hii hii nikasema, ukimwona mtu anakuambia Taifa Stars, shida ya Stars ni kwa sababu ya Hemed Suleiman Morocco, huyo ni mvivu wa kufikiri. Huwezi kukaa ukasema shida ya Stars ni Hemed Suleiman Morocco afu ukakaa ukatulia. Haiwezi kawa hivyo. Juzi Morocco,
Kwa hiyo uteuzi wa Gamondi ulifanyika kimakosa.
juzi national team ya Morocco wamemfuta kazi Walid Regragui. Unaelewa? Yaani wakikwambia Walid ndo tatizo unaelewa. Materials ambazo anazo akishindwa kuzihandle it means kwamba yeye ndo tatizo, anaondoka. Sasa hivi Senegal walifukuza by the way kocha baada ya AFCON iliyopita ile 2024 23 ambayo ilichezwa 24 walifukuza kocha, unaelewa? Kwa material ambazo kocha anazo akishindwa kudeliver, na maana yeye ndo ameshindwa kuhandle lile kundi la wachezaji bora wenye quality ya kutosha, maana yeye ndo anabidi aondoke. Nani?
Arne Slot Liverpool.
Unaona kila siku tunapiga story hapa, story ya fukuzo. Kwa hiyo unaona yani sasa hivi hata Egypt ukiangalia juzi amepewa timu Hossam Hassan, unaelewa? Quality ambazo wako nazo zinawatosha wao kuamini kwamba kocha ndo tatizo, ila sisi hatufikiri huko. Wewe kutaja hapa paka falsafa ya TFF jinsi ilivyo. Tunaishi hiyo falsafa? Hatuishi. Kwa nini tufikirie kwamba kocha ndio tatizo? Tunapenda kusolve yani a short run problem.
Kwa hiyo sawa, hoja yako wewe bado nauliza, kuna makosa ambayo yamefanyika kumteua Gamondi.
Yani tatizo la muda mfupi tunasolve. Yani kwa Gamondi kuwa kocha, hata asingekuwa yani timu angebaki nayo Hemed Suleiman Morocco, ilikuwa it's okay. Hata alipopewa Gamondi kwangu it's okay, na sioni kitu cha tofauti kikubwa kiasi hicho. Kwenye in terms of performance ya timu, achana na matokeo ambayo wanayapata. Shida ni pale ambapo mtu atakaa niambie tulimfukuza Morocco kwa sababu hana uwezo, tukamwajiri Gamondi ambaye ana uwezo kwa sababu ili aisaidie timu yetu kupata matokeo ambayo kipindi cha Hemed Suleiman Morocco alikuwa hatuyapati. Mtu atakuja hapa ataniambia Gamondi ametufikisha knockout stage ya AFCON.
Uongo.
Takwimu
Uongo ama ni kweli?
ni kweli. Takwimu za hao makocha wote wawili kwenye AFCON tuziangalie. Wote kwa idadi ya mechi ambazo wamezicheza, magoli ambayo wamefunga, wameruhusu na idadi ya point na idadi ya alama ambazo wamezikusanya. Hakuna tofauti. Chini ya Hemed Suleiman Morocco tulikusanya alama 2.
Ndio.
Chini ya Miguel Gamondi tulikusanya alama 2. Kilichotokea kwa Gamondi ni kama tumekutana na bahati ambayo imetupeleka knockout stage. Ukitaka kuliamini hilo,
Bahati, bahati kanuni. Ni bahati kanuni. Tumalize kimoja kimoja.
it's okay, ni kanuni.
Ni kanuni.
Lakini ambayo ndio imetupa bahati. Ukitaka kuliamini hilo, sisi hatujaenda knockout stage kwa sababu ya uwezo wetu wenyewe tumeshinda, yani kama ambavyo wameenda kina Morocco, kina Senegal. Tumeshinda game tukaenda. Ndio maana tulikuwa tunasubiri wengine huko. Ndio maana hata Angola wakati tunacheza sisi Na ilikuwa ni na Tunisia alikuwa anatuangalia game yetu, na maana kulikuwa kuna possibility tusingeenda sisi, wangeenda wengine. Kwa hiyo yale hayawezi kuwa mafanikio ya wewe kukaa hapa kumkataa Hemed Suleiman Morocco.
Kwa hiyo kilicho yale ni mafanikio Hamisa. Yaani mtu umevuka group stage kwenda knockout stage.
Hatujaenda
Kikanuni na football ndio ambayo imeamua.
ni it's okay.
Kwa nini tuikaunti kama ni bahati, yani ndondokela ambayo maybe hapana.
Of course ni kwa sababu gani brain?
Hilo mimi nakukatalia.
Ina maana hiyo kanuni ipo sasa hivi.
Hilo nakukatalia.
Ina maana tukichukua kanuni za nyuma, ndo nakwambia brain, tukichukua kanuni za nyuma, sawa?
Si imetungwa kwenye mashindano. Sasa tuna apply vipi za nyuma wakati tupo kwenye michuano ya saizi?
Nisikilize basi, nisikilize. Tusinge tumia kanuni hizi, Stars alikuwa wafuzu. Ni kama kanuni sasa hivi za kwenda kushiriki World Cup. Ndio maana unaona kuna mataifa hizi kanuni zinawekwa kwa sababu gani? Kuzipa uwezo. Unafikiri kwa nini hizi kanuni zipo? Ngoja nikwambie ni kwa nini. Kuzipa uwezo au kuzipa nafasi timu ambazo hazina nafasi ya kufanya hicho kitu kwa wakati husika zipate hiyo nafasi. Kuna timu ambazo bila kanuni hii wasingewahi kunusa World Cup hata miaka 20 mbele. Lakini kanuni ya kuongeza timu imekuja kwa sababu ya kuzipa nafasi timu ambazo mara zote zimeonekana hazina nafasi, kwamba kutoka timu 5 sasa hivi angalau wapeleke timu 10.
Kwa hiyo tunatoa nafasi watu ambao hawana uwezo wa kufuzu ama tumetoa nafasi kwa ajili ya kuongeza ushindani?
Same kwa huku, hata kanuni ya AFCON. Ukishatoa nafasi na maana inaongeza quantity.
Maana wenzetu saizi wanaanzisha hadi michuano ya UEFA Nations League kwa ajili ya kuongeza idadi ya game, malipo yamekuwa ni makubwa, nini vitu vingi hivi.
Quantity inakuwa ni kubwa. Kanuni hizo ni issue za kibiashara. Hizo ni issue za kibiashara. Zamani kanuni zilikuwa zinadai quality. Yaani wewe ufuzu kama una quality. Ila kanuni za sasa hivi zinaongeza quantity ya watu. Ndio maana unaona kuna ambao wanafuzu. Sasa hivi ukiangalia hata angalia makundi ya World Cup jinsi ambavyo yamepangwa. Kuna mechi ambazo ukiziangalia unajua kabisa hizi wala zitakuwa ni mechi ambazo zitakuwa ni interesting. Lakini tutapunguza, yani group stage ikiisha tunapunguza quantity, quality ndio maana wale wenye quality wataenda juu. Nyinyi quantity ambao sababu kuna sasa hivi huwezi kuniambia Cape Verde anaenda World Cup kushindana, ana kushiriki.
Kwa hiyo AFCON ya saizi haikuwa na mvuto kwa kuwa wabovu ni wengi.
Hapana, issue sio mvuto. Tuna
Si umesema walio bora yani hatupeleki walio bora.
issue, na ndio maana mchujo ulivyopita kwenye group stage, ukienda robo finali hakuna ambaye yani wote ambao walikuwa robo finali, nusu finali, hakuna hata mmoja ambaye alifika pale kwa bahati mbaya. Nitajie sasa hivi nani ambaye alifika amekushangaza? Kitendo cha Stars kufuzu 16 bora kilikuwa ni kitu ambacho hata wewe before hukufikiri kama hicho kitu kitatokea. Ulichokuwa unawaza ukacheze at least maintain zile pointi mbili ambazo ulizipata, usishuke zaidi ya hapo. Ikitokea umeshinda game it's okay. Lakini kimetokea kwenye mazingira ambayo wewe mwenyewe hukutegemea, ndio zile surprise za football. Lakini kitendo cha Senegal, Morocco, Ivory Coast kufuzu, na ndio maana mtu atakuja hapa ataniambia, oh, Ivory Coast alipita kama best loser akawa bingwa. Ivory Coast kupita kama best loser kulishangaza watu, kwa sababu hakuna ambaye alitegemea Ivory Coast apite kama best loser, na ndio maana alifika finali ilivyo.
Lakini si football. Ndio football ilivyo. Wakina Wigan wanachukua ubingwa huko wanashuka daraja.
Ndio maana kuna uchambuzi wa kabla ya game, wakati wa mchezo na baada ya mchezo.
Sawa. Sasa
Uchambuzi wa kabla ya mchezo mkubwa anabakia kupewa ukubwa wake. Kinachotokea during the game ndio kinakuwa kinabadilisha, kinaweka utofauti hapo.
sawa. Hamisa, mimi nataka
Pointi yangu ni ipi? Iko hivi. Kupewa timu Miguel Gamondi kwangu, yani kunyang'anywa timu Hemed Suleiman Morocco, inawezekana alikuwa na madhaifu yake by the way. Anayemaanisha kwamba alikuwa ni kocha ambaye alikuwa amekamilika kwenye kila eneo. Inawezekana alikuwa na madhaifu yake, na madhaifu yake makubwa.
Binadamu lazima tuelewe.
Yes, madhaifu lazima yawepo, na madhaifu yake makubwa ilikuwa ni namna ambavyo Stars inatengeneza nafasi. Kulikuwa kuna ufinyu mkubwa sana wa utengenezaji wa nafasi. Na hata hizo nafasi chache zilizokuwa zinapatikana zilikuwa hazitumiki. Hapo huwezi kumlaumu tena Hemed Morocco. Kwa hiyo kwa sababu yeye, unajua unapokuwa unaitengeneza timu, hakunaga kocha ambaye aliweza kuitengeneza timu kwenye eneo la ushambuliaji. Anaanza kwanza kuitengeneza timu kwenye eneo la ulinzi ili angalau kuna game ambazo ukishakuwa na ulinzi mzuri utashinda game moja, utafunga goli moja, utashinda mechi. Sababu una ulinzi mzuri. Baada ya hapo kichwa kinafanyika sasa ni kwamba alishindwa kuifanya timu sasa, umeshaitoa kwenye phase ya kwanza ya ulinzi, unaipeleka vipi sasa timu wewe inafunga magoli? Maana timu chini ya Hemed Morocco Stars ilikuwa inashambulia na wachezaji wachache sana. Kuna muda hadi wachezaji watatu. Sasa ukishakuwa washambulia na wachezaji watatu au wachezaji wawili, mpinzani wako ameacha rest defense ya watu watatu, automatically unakuwa outnumbered. Ile faida ya wewe kushambulia kwenye counter attack unakuwa huna.
Kwa hiyo alifeli.
Kwa hiyo
Kwenye hiyo hoja alifeli. Analinda, hajui kushambulia.
alifelishwa, yani hapo
Akufeli, yani hawa watu
Alifelishwa wapi wakati Gamondi ana create nafasi za kutosha na muda mwingine anapata hayo magoli.
hao watu hana brain, unajua
Jana si amefunga magoli
hapo hapo
sasa twende hapo.
ameonekana ni offside?
Kwa Hemed Morocco nafasi zilikuwa zinatengenezwa.
Maana mimi kwa nataka yani maelezo yako yote nataka nipate utofauti kutoka kwa Gamondi mpaka kwa aliyetoka ambaye ni Hemedi Morocco. Yani nitaka nipate tu tofauti. Nione huyu alifeli wapi na huyu amekuja ameboresha wapi.
Brain Iko hivi.
Ili ndo nielewe hoja yako.
Nisikilize. Kwangu, elewa kwanza hoja yangu. Sina shida na Stars kupewa Miguel Gamondi. Sina shida.
No, maka hapo saizi una hofu na uwezo wa Gamondi.
Mimi sina hofu na uwezo wa Gamondi, Brain.
No, una hofu. Yaani unajua ukishatengeneza mazingira.
Nakwambia hujanielewa, sawa? Hao wachezaji ambao unao national team au tunao national team sasa hivi wanatosha kukufanya wewe umlaumu mwalimu, kumuona mwalimu hafai? Jibu ni hapana. Na ndio maana Gamondi by the way analalamika shida ambayo ameshalalamika Morocco na makocha wengine wengi waliopita. Brain, kuna muda nafasi kutengenezwa, by the way hiyo ni kazi ya mwalimu. Matumizi ya nafasi ni kazi za wachezaji. Kinacho mchezaji ili atumie nafasi inabidi awe na nini? Quality. Hiyo quality unayo ya wewe kumkataa Morocco, kusema Morocco ni kocha mbaya, tumchukue Gamondi. Basi ndio maana uone mabadiliko yote sasa hivi.
Sawa.
Kwa muda mfupi inaweza ukakaa ukamtetea Gamondi hapa, lakini kwangu Brain sioni ambacho kitabadilika. Kila siku nasema hapa, hata hiyo ya AFCON ambayo tumekwenda kuiandaa, by the way tunakwenda kama washiriki, hatuwezi kwenda kama washindani. Una hiyo national team ya kukufanya wewe uamini kwamba mwalimu ndo tatizo. Kwa hiyo Gamondi kupewa timu sina tatizo. Ila nina tatizo na ambaye anasema Morocco ni kocha mbaya, kwa hiyo ilibidi anyang'anywe timu apewe Gamondi. Kama ni hivyo tuoneshe utofauti uko wapi hapa? Utofauti hamna. Tena sasa hivi Stars ndio inaruhusu magoli. Angalia goli tunafungwa jana. Unafungwa goli.
Kwa hiyo kama inaruhusu na aliyepita alikuwa analinda vizuri, maana Gamondi mbovu.
Timu nzima iko kwenye phase.
Maana anapita kutoka.
Maana yani nakusikiliza kwenye hoja zako afu mwisho wa siku unakuja unamuua Gamondi kielimu.
Of course kwa kanuni hizi. Kwa kanuni hizi.
Kwa
Kwa takwimu hizi. Hemed Morocco ni mzuri. Takwimu zinambeba.
Hemedi Morocco. Kwa hiyo Morocco ni bora kuliko Gamondi.
Kwa takwimu hizi Morocco ni bora kuliko Gamondi.
Kwa hiyo arudishwe Morocco.
Simple kabisa. Swala la kurudishwa au kutokurudishwa hiyo ni jambo lingine, kwa sababu namuelewa, yani anachokipitia Gamondi nakielewa.
Si anajua aliyemwajiri.
Yani moja kwa moja inawezekana na matatizo yake. Inawezekana na matatizo ya kwake.
Sasa sio system.
Yani unajua Stars ukiwa unaipa Stars asilimia wakati unafanya analysis, asilimia shida ya kocha inaweza kuwa 15 au 20. Zingine zote ni wachezaji. Sasa kwa hizo asilimia chache inawezekana vipi kumbebesha mwalimu, kwa mdondoshia mwalimu jumba bovu wakati tatizo lipo huku?
Sawa.
Yaani haiwezekani Selemani Mwalimu anakosa clear chance afu unakuja kumlaumu Gamondi.
Mimi Hamisa, nje ya mazungumzo yenu yote, lakini Gamondi ndo kocha bora kuwahi kuifundisha Stars.
Mwisho siku walimu hawa.
Ubora wake kwenye nini?
Of course
CV yake,
Au ya nyuma kabla ya Stars.
alichokifanya Stars kuelekea knockout stage hakijaifanywa na
Kama ni
kabla hapo sawa.
kocha yoyote.
historia
Ni sawa.
Kwa hiyo ninyi ongeeni
za Yanga za Singida sawa.
Ni sawa.
mnavyojua, chambueni mnavyojua, lakini Gamondi is the best coach. Yani tangu Amunike tulienda knockout stage, tuliishia group stage humo humo.
Kwa mujibu wa nani?
Wewe umesema kupitia alichokifanya nyuma. Umesema kupitia alichokifanya nyuma. Amunike alibeba mashindano ya Olimpiki ya vijana ya dunia.
Tutazungumzia kwa nature soka letu sisi humu ndani. Amunike alichukua ubingwa gani humu ndani?
Ili by the way ili ni darasa huru.
Alichukua nini Amunike hapo? Sasa alikuja national team moja kwa moja.
Sikatupeleka AFCON.
Huyo si alikuwa na national team zile za vijana?
Yanga kubeba ligi Yanga sio kitu cha ajabu kwa kocha yote.
Ano, yani hiyo ni sifa ya wewe kumjua mchezaji ubora wake, na ndio maana mimi sioni ugumu yeye kupata ubora wa mchezaji wa Stars.
Quality, unajua Brain.
Ndio maana saizi ukiangalia wachezaji wa Stars, watizame vizuri. Mwenyewe ndugu zangu, hata mwenyewe najua hicho mnachokizungumzia.
Hatuna wachezaji wabaya kwanza.
Ukiwaangalia wachezaji wa Stars the way wanavyocheza kuanzia mechi ya kwanza ambayo Gamondi ameanza kusimamia ya Kuwait, flexibility ya mchezaji unaiona. Yani
Ile mechi ya kwanza tu.
Umesikia Brain?
amekuwa huru,
Je, kama
Hey.
nafasi za kutengeneza za kutosha. Maybe defensively naweza nikaelewa kwamba of course timu imeruhusu magoli, lakini wewe iangalie timu the way inavyocheza.
unajua tusi overrate vitu hapa, tusi overrate vitu.
Mimi hamna mtu ambaye mimi namuunderrate.
Ubora wa mtu lazima upimwe pia kwa takwimu.
Kifupi
Yaani unajua mtu paka anaingia pro hivi, hamna mtu ambaye ajui. Yaani tuheshimu pia makocha tulionao wote wanajua mpira. Yaani tuseme makocha wote hawajui. Kwa hiyo kinachokuja kuwajaji ni hizo takwimu. Kama takwimu kwako hazikufavor in terms timu yako inatengenezaje nafasi, inafungaje, inafunga magoli kiasi gani, inazuiaje. Kama hazikubebi maana you need to improve. Hatuwezi tukawa tunatumia CV ya nyuma au mafanikio aliwapa Yanga, sio sisi.
Sio Stars.
mimi sitaki kuzungumzia mambo ya Yanga.
Au mafanikio aliwapa Yanga.
Ndio
Mimi sitaki
Si ndio umechongea?
umesema yeye kwa historia Gamondi kocha mkubwa, eh?
tukidili hata kwa national team, Gamondi alichokifanya ni kikubwa kuliko hata makocha waliopita.
So kweli.
Mimi sipo, sio kweli. Nani aliyetufikisha kwenye knockout stage?
Sio kweli. Wewe unazungumzia shindano moja?
Aliyetufikisha knockout stage ni nani?
Kwa nini tumefikaje AFCON?
Anakuuliza aliyetufikisha knockout stage ni nani nje ya Gamondi?
Hicho ni kitu kimoja. Morocco afanya vingapi?
Kimoja ndio hicho hicho kimetengeneza utofauti na wenzie.
Morocco ndio yuko juu pale.
Nyie vipi nyinyi?
Morocco ana chani mtoano ya kwanza kihistoria.
Nazungumzia AFCON.
AFCON mbili mfululizo Morocco. Nani kafanya mwingine?
Kaka, mimi nazungumziaje knockout stage? Nani aliyotupeleka Mwingine?
Morocco ana hizo mbili, rekodi mbili.
Sijakataa.
Kubwa kuliko wote.
Sijakataa unachokizungumzia.
Gamondi anazo ngapi?
Naona nguvu mnaitumia kumfedhesha Gamondi ni kubwa sana.
Wewe ndo hujaelewa.
Acheni bwana mambo yenu bwana.
Mredi, wewe ndo hujaelewa.
Ngoja niwaambieni kitu.
Umesikia? Sisi, umesikia?
Ngoja niwaambieni kitu.
Sisi labda utuambie hivi. Yaani unabidi jambo liwekwe sawa. Sisi tuambie bwana.
Wewe una doubt na Gamondi?
Sina doubt.
Sasa kwa nini aanze mijadala oh, mwalimu hajui kuwatumia wachezaji, timu inaruhusu magoli mengi.
Tunazungumzia alichokifanya hapa jamani.
Mimi nasemaje?
Kwa nini usimsifu mpinzani?
Mimi nasemaje?
Kwa hiyo kwa Gamondi asifia mpinzani, kwa Medi Morocco mbovu Morocco, si ndio?
Wameruhusu kwa makosa. Mimi sijamzungumzia Morocco kama mbovu. Nani kasema mbovu Morocco? Mimi nimewaulizeni swali hilo kwenu.
Mbona mnasahau nyie? Mbona mnasahau nyie?
Wewe, yani wewe.
Nani alisema?
Teknolojia unajua isahau.
Twendeni break bwana.
Mbona mnasahau jamani?
Huyu tulikuwa naye hapa. Huyu tulikuwa naye, ilikuwa ni mmoja wa watu
Twendeni break.
Mnasahau mapema nyie.
ambao walimkataa Morocco. Tulikuwa na wewe hapa wakati Morocco anapigwa mapanga, ulimkataa kaka.
Muda si mrefu mtaka kusema hapa.
Na ulifura.
Timu ilikuwa inacheza vibaya,
Yaani tatizo.
Ushahidi unao?
haitengenezi nafasi.